Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday. Blue Monday mpenzi mtazamaji, Jumatatu hii hapa nzuri kabisa. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji moja kwa moja hapa katika nafasi hii hapa nzuri ambapo nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa kila siku asubuhi na mapema. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi moja kwa moja sasa nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku, ndo yanakuwa ya kwanza kwanza kabisa, ndo nakuwa naanza nayo mpenzi mtazamaji. Na siku ya leo hebu tuangalie hapa naanza na gazeti gani siku ya leo. Nadhani mpenzi mtazamaji, naweza nikawa naanza na gazeti hili hapa la Ijumaa. Ijumaa wenyewe wanaita Ijumaa Weekender, mpenzi mtazamaji, Ijumaa Weekender wenyewe kama unavyoona hili hapa kwa mbele kabisa wanakwambia msiba, mamake Sugu afariki dunia, Diamond amliza mama Mobeto. Wanakwambia Denti apewa kipigo cha kifo. Wanakwambia wazazi waje juu, madaktari Morogoro, Dar es Salaam wahaha, wanakwambia inatisha kama unavyoona wenyewe hapo pichani mpenzi mtazamaji. Haya, kwa nyuma ile gazeti la Ijumaa Weekend ukiligeuza wanakwambia mapya tena, familia iliyosusa maiti jijini Dar es Salaam. Wanakwambia habari zote unaweza kuzikuta katika ukurasa wa 3. Wanakwambia aliyekuwa mfanyabiashara tajiri wa nafaka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam Elias John mkazi wa Kinondoni Moscow, yupo katika wanakwambia endelea na hiyo habari katika ukurasa wa 3. Wanakwambia tajiri afilisika akiuguza kidonda. Wanakwambia kisa deni la milioni 1.5 Amber Lulu afungiwa ndani ya saluni Dar es Salaam. Haya, tuingie katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti la Kiu wanakwambia Ommy Dimpoz hali tete arudishwa Afrika Kusini. Wanakwambia Gwajima muogope Mungu wako. Wanakwambia yuko wapi Amina Chifupa, iko wapi misukule yote hii? Anakwambia waumini waongea na Q kwa marefu na mapana. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, tuingie katika gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa wanakwambia Ozil awachanganya mashabiki. Wanakwambia Mbappe hashikiki PSG. Pia anakwambia Mbelgiji Mbeya City hawatoki. Anakwambia awaahidi wekundu wa Msimbazi mvua ya mabao leo. Haya, wanakwambia Mbeya City watamba kumshangaza Mo Dewji. Yanga yaitikisa Lion. Wanakwambia wahofia kuwakuta kama USM Alger, wawataja Makambo pamoja na Kaseke. Anakwambia wanajangwani kutua Kigafi usiku wa manane, Abduli auti. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tuingie katika gazeti jingine ile hapo la Mwana Spoti. Mwana Spoti wanakwambia Kagere Boko wamaliza mapema. Haya, pia hapa nakwambia shirikisho Jumatano Lion pamoja na Yanga saa 10 jioni Kigali. Anakwambia mastaa wote Simba mitegoni. Pia nakwambia amesikia huko Rakti amgomea Neymar. Pia nakwambia Man United Tottenham, Yanga ya nasa mchongo kafu. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia kwa nyuma gazeti la Mwana Sport wanakwambia Madrid ikimkosa Mbappe itambeba Neymar Januari. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia enemy anatema cheche Arsenal. Haya, tuingie katika gazeti jingine ili hapa la Jamvi la Habari. Wanakwambia Dawasco walivyopiga hatua uzalishaji na usambazaji maji. Wanakwambia JPM ashusha neema katika mabenki nchini. Wanakwambia BOT yapunguza riba kwa mabenki yafikia 7% ili kuwawezesha wananchi kukopa kwa unafuu. Wanakwambia ni kielelezo cha kuyasaidia mabenki kupata ukwasi zaidi. Haya, Chini kidogo hapa nakwambia JK ashuhudia Emmerson Mnangagwa akiapishwa. Wanakuambia Tanzanite kuwa na hati ya utambulisho kimataifa. Anakwambia jinia ya jizatiti kukabiliana na Ebola. Naona hapa ni Tanzania. Ile wenyewe wameandika JNIA. Sasa nadhani Tanzania yakabiliana ya jizatiti kukabiliana na Ebola. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Tuingie katika gazeti la Majira. Gazeti la Majira wanakuambia Simba Mbeya City yatumwi mtoto sokoni. Wanakuambia sakata la makontena, RC Makonda afanya ibada maalum Ngara. Ni ya kuhakikisha makontena yenye thamani za shule hayapati wateja, asema atakayenunua hatafanikiwa. Amelaniwa yeye na uzazi wake. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Nakwambia mama mzazi wa mbunge Sugu afariki. Gazeti la Majira la ng'ara tuzo za jinsia UN. Unakwambia watano wanusurika kifo kwa kula chakula chenye sumu. Anakwambia Mwawasa kuyabana mbavu majeshi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Majira kwa nyuma anakwambia Simba Mbeya City hatumwi mtoto sokoni. Mbao FC yaendeleza ubabe. Pia nakwambia Uganda bingwa CECAFA Cup 2018. Haya, tuingie katika gazeti la Uhuru. Wanakuambia Dr. Bashiru awashauri wananchi kujiunga kwenye vikundi. Anakuambia TEHAMA yabadilisha maisha ya wananchi Zanzibar. Nimejiunga na Msondo Ngoma kutafuta mabadiliko ya maisha. Pia anakuambia hivi ndivyo biashara ya dawa za kulevya ilivyodhibitiwa. Anakuambia waigizaji, wasafirishaji wakimbilia nje ya nchi. Anakuambia wateja wafurika vituo vya afya kupata tiba. Anakuambia uvutaji bangi, utafunaji mirungi bado ni tatizo. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapo anakuambia Lugola awawashia moto wakuu wa vyombo vya ulinzi pamoja na usalama. Ukurasa wa 5 unaikuta hii hapo habari. Anakuambia chama kwenda Namibia. Anakuambia Yanga kuivamia Rayon namna hii. Haya, wanakuambia Serengeti safi, Uganda ya fuzu Afrika mwakani. Sawa, tuingie katika gazeti la michezo la Bingwa. Wanakuambia Mbappe ashikiki PSG. Wanakuambia Mbelgiji Mbeya City hawatoki, awaahidi wekundu wa Msimbazi mvua ya mabao leo. Pia anakuambia Mbeya City ya tamba kumshangaza Mo Dewji, Yanga yaitikisa Ryan. Sawa sawa. Mwananchi wenyewe katika kurasa zake za nyuma anakuambia Zahera ampa kazi maalum Mwandila. Pia anakuambia Samatta awazidi kete. Sawa sawa. Tuingie katika gazeti la Mtanzania. Wanakuambia hukumu kesi ya Nondo kusomwa leo. Anakuambia Makonda atua kanisani kuzuia mnada wa makontena, asema atakayenunua atalaaniwa na Mungu. Arusha kombora TRA, ahoji jina lake, asema kama hawalipendi waliondoe kwenye makontena. Ukurasa wa 4 unaweza kulikuta ili hapo habari. Wanakuambia polisi Dar es Salaam wavunja mkutano. Pichani hapa anaonekana Rais J, huyu hapa JK akiwa pamoja na rais wa Zimbabwe siku ya jana alipokwenda kumwakilisha rais wa Tanzania JPM katika kuapishwa kwa rais huyu hapo wa Zimbabwe. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Kagere Boko wamaliza mapema. Kama unavyoiona hapo mpenzi mtazamaji, nishakusomea hilo gazeti. Anakuambia amesikia huko Ranked amgomea Neymar, mastaa wote Simba mtegoni, Man United Tottenham. Unaona, anakuambia Yanga ya nasa mchongo CAF. Tuingie katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia Waziri Lugola waliovamia maeneo ya jeshi waondolewe. Anakuambia JNA kujipanga kudhibiti Ebola. Anakuambia Taifa Stars ya Harmonize kambini leo. Anakuambia Dar es Salaam chungu kwa Makonda. Anakuambia TRA yasema wataendelea kusaka wateja wa makontena yake mpaka kieleweke. Ukurasa wa 4 anakuambia polisi wavunja mkutano wa vijana, Sugu afiwa na mama yake. Ukurasa wa 3. Kwa nyuma Tanzania Daima anakuambia Wema Sepetu awashukia wanaombeza. Anakuambia Uganda yaungana na Serengeti Boys Africon U17 mwakani.
Sawa sawa, nakwambia Stars ya Harmonize kambini leo, Simba Sport Club kuendeleza moto leo. Nipashe wanakwambia Kigogo ataka vyombo vya habari vikosoe serikali. Anakwambia matata kijiji kizima DC alivyowanasa wananchi kirahisi. Anakwambia mzee awatoroka polisi mazingira ya ajabu. Endelea na hiyo habari ukurasa wa 7. Wanakwambia hapa LAAC yashtukia ulaji wa mamilioni. Anakwambia Makonda afanya ibada kontena zikose wateja. Kagere awaita Simba Taifa Leo. Haya, Mwanaspoti kwa jumla anakuambia Madrid kimkosa Mbappe inamchukua Neymar Januari. Ile nishakusomea mpenzi mtazamaji. Tanzanite wenyewe wanakuambia hapa, wanakuambia safari Chadema hali si shwari, safari ya Mbowe nusura wazipige. Anakuambia wataka kushikana mashati kikaoni waamuliwa, Lowassa Sumaye watajwa. Wanakuambia Mnangagwa apishwa kuwa rais Zimbabwe. Anakuambia Lugola atoa maagizo mazito kwa jeshi la polisi na magereza. Majaliwa amjulia hali Dr. Kigwangalla Moi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Endelea kusubscribe channel yako hii hapa, kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakia Jumatatu njema na asante sana kwa kuitazama Mkatavi.